Kiukweli inaonekana yule ni comedian sana.
Huyu Lasi.
Eh?
Kipaji changu ni kipaji halisi sana.
Comedian.
Lasi ni comedian. Wasanii, mimi nadhani kwa leo tuishie hapa, tujiandae tu na location. Baada ya siku 2 nadhani utakuwa muda sahihi, au unasemaje?
Sawa kabisa. Wanavyoona wako vizuri.
Wako vizuri. Sasa umesikia? Mimi nadhani tuende kajiandae kwa ajili ya kazi.
Sawa kabisa. Jamani, nimefurahi, mmenifurahisha sana. Hivyo basi niwatakie tu majukumu mema. Tujiandae na location baada ya siku 2. Hivyo nawatakieni majukumu mema.
Kuna muda nawaza kukata tamaa, napitia changamoto kutimiza ndoto zangu. Kisa ni sanaa, niliuza mwili wangu nitimize ndoto zangu, nimeambulia malandi. Oh, oh, oh. Oh, sanaa ni kipaji changu, oh, sanaa ndiyo maisha yangu, oh, sanaa, maana kipaji changu ni kipaji halisi sana, nitimize ndoto zangu nifike mbali.
Vipi?
Shwari.
Poa.
Fresh.
Unajua nimekupigia simu uje hapa maana kuna kitu tunazungumza na wewe. Unajua toka nifike kwenye kundi nimekuja kugundua wewe ni miongoni mwa vijana wenye talent kubwa sana.
Yaani nikwambie, ukiwa na kipaji hakijifichi.
Ni kweli?
Yaani hata ukiwa na kipaji hata walimu lazima wakupende na madirector. Mimi hapa na kipaji kusema ukweli.
Ni kweli, lakini kipaji kisikudanganye. Inatakiwa uwe na mtu ambaye anaweza kutengeneza connection kukutoa eneo moja uliopo kupeleka katika eneo jingine. Mimi kuna kitu nataka tuzungumze. Ndio maana nimekuita hapa. Lakini kama utatimiza ipasavyo, ninakuahidi nitakupambania katika hii movie ambayo tunatarajia kwenda kuifanya. Nitakupa sini nyingi sana ili mradi nihakikishe na kutoa ulipo utambulike hata kimataifa.
Ni kipaji halisi sana.
Da, nimekuona huko mtoto umependeza nini.
Asante.
Mpenzi wangu mambo?
Poa, vipi?
Uko poa?
Niko poa.
Da, nimekueti muda mrefu. Ulikuwa na changamoto huko?
Nilikuwa na kazi kidogo.
Sasa ile issue ambayo nilikwambia kwamba nitakulipia kuhusu pesa, nimepambana sana, lakini naona kama nimekwama kabisa.
Director, unataka kitu gani mimi nikusaidie? Yaani mimi niko tayari kukusaidia.
Vipi, hautamani kwenda kufanya movie na kina JB?
Yaani hizo ndoto ndo nilikuwa nazisubiria kufanya na watu wakubwa wakubwa kama hao.
Safi.
Yaani kila siku naomba, Mungu nisaidie mtoto wako kipaji changu kionekane hata kwa watu wakubwa. Yaani kama ni hivyo, niko radhi kukusaidia kila kitu unachotaka. Wewe sema tu.
Vizuri sana. Niliamini wewe ni the best. Na tutaendana katika safari hii ya kuhakikisha tunatimiza ndoto za watu. Unajua mimi nimeshatimiza ndoto zangu long time ago. So nimesha move on. Ndio maana nataka na wewe uhakikishe unatoka hapo ulipo kufika sasa. Sikia. Issue kubwa.
Ni sawa. Ila unajua siku zinazidi kwenda. Na unajua kabisa huo mchango ambao umesema utakuwa ukamiliki kwa muda mwafaka.
Na ukiangalia mimi mwenyewe sina hata kazi. Na nilikuwa nakutegemea wewe hapa.
Lakini Mai, mimi nina wazo. Unaonaje ukaenda kwa kakako ukamshawishi ili akupatie pesa? Sasa sikiliza. Mimi nakuomba uende kwa kakako ukamshawishi ili upate pesa ili ufanye na mimi nikiwa ninahangaika kufanyaje kupata hiyo pesa.
Kati ya kakaangu na wewe, nani mpenzi wangu? Mwanaume mzima unashindwa kutafuta hiyo 50,000 na kushinda. Kale kanyumba pako unaishi sasa hivi unashindwa kukauza ili tufanikishe. Mwanaume gani wewe? Unashindwa kujituma. Alafu unashindwa kusimamia nafasi yako kama mwanaume. Mbona ukinikuta nimesimama na mwanaume unaanza kufoka? Wivu wa nini sasa?
Nishampata.
Wow. Anaitwa nani vile?
Ile anaitwa Omaya.
Omaya.
Ehe. Afu mbona jirani yangu? Yaani kumbe mchongo rahisi hivyo, ninapita tu kama nakunywa maji.
Oh.
Huo, yaani kama niko kwenye mteremko ninaserereka bila kushika breki. Hapa mbona jambo rahisi tu, nipe mchongo nataka kitu gani mimi nikasaundishe mambo yaishe. Hata yani.
Basi namhitaji sasa hivi, nataka kumfuata.
Nikufuatie.
Yaani umlete sasa hivi.
Omaya.
Omaya.
Mapema chapu. Yaani kama ni director, haki ya Mungu ukisema hata nikusaundie kikundi kizima mimi nakusaundishia. Sababu mimi ndo mnyama. Yaani ukisikia wale watu wanyama kwenye kundi.
Unajua sisi madirector hivyo vitu ni pacha.
Kumbe utakuwa rafiki yangu director. Haki ya Mungu nimepata director rafiki.
Sio rafiki tu, wa kukufikisha eneo ambalo ulikuwa utarajii mpaka na wazazi wako. Fanya hivyo.
Ila director ulivyoanza kusema.
Fanya hivyo, fanya hivyo.
Yaani wakuni ila sio mbaya kwa sababu director hapingwi. Hapingwi director.
Wewe ukinipinga basi.
Unaweza ukashangaa nifanyia collab na hata nchi za nje kule, nafanya collab na kina Salman Khan. Yaani nikitoboa. Swala la kwanza sifanyi collab Tanzania, China, India, Marekani.
Mwezi ujao Kram unafanya naye kazi. Nenda basi nifuatie sasa.
Haina shida.
Yes. Yes. Hapa nimepata kitu. Simba mzima nikoswe nyama we, subu.
Afu unakuwa na mawivu wivu ya kijinga jinga. Mbona jana umenikuta na yule kijana ukaanza kufoka? Kicho kufanya ukaanza kufoka ni kitu gani? Aya sasa, unataka nikadange sasa ili nipate hiyo hela kwenda location.
Mbona ni matusi sasa? Kumbuka hapa tupo kwa watu. Na hapa ni barabarani. Sasa unavyokuwa unafoka unakosea. Hivi kukosa 50,000 tu ndo chanzo ya kuongea kiasi hicho? Unashinda hata kutumia hata kunistiri tu mimi.
Mimi sitaki kusikia chochote hapa. Mimi ninachohitaji, fanya ufanyavyo, sijui utafanyeje, ila niipate hiyo 50,000. Siwezi kukatisha ndoto zangu kwa sababu wewe
unakosea. Sasa nimekwama. Tingapi nimekusaidia wewe? Kukosa 50,000 tu ndo yamekuwa maneno kiasi hicho. Unakosea bana. Hata kama nimekwama lakini ungekuja hata kunituliza kunipa moyo. Sasa unapokuwa unafokea una maana gani sasa? Sasa nimekwama lakini sio kunifokea hivyo bana. Unakosea.
Kuna muda nawaza kukata tamaa, napitia changamoto kutimiza ndoto zangu, kisa ni sanaa, niliuza mwili wangu nitimize ndoto zangu, nimeambulia
Director.
Unanichanganya.
Chafu, ndani chafu.
Yaani unatokea huku, unaingilia huku.
Singia nyingi, yaani kitatu cha kwangu.
Basi karibu.
Huyu ndo Maya.
Sasa sikia. Wewe nenda takucheki.
Utanicheki.
Aya, wewe nenda tu nitakupigia simu. Yep.
Na huyu ndo Omaya Gang. Baba.
Basi wewe nitakupigia simu.
Haina shida.
Haya.
Haina shida.
Haya.
Ngoja nijitoe kama nilikuwepo au kumbe sipo. Haina noma.
Haya.
Director. Wewe ni mtu kati ya
ndoto zangu, kisa ni sanaa.
Habari Maya.
Nzuri.
Samahani kwa usumbufu.
Mimi hapa nimekuita na jambo moja tu.
Jambo gani?
Unajua Maya, wewe ni miongoni mwa mabinti wenye vipaji sana katika kundi lenu hili, na nimeumia sana baada tu ya kukuona ukiperform pale katika mazoezi, kwamba kwa nini wewe bado upo huku? Sasa nimekuja kugundua kuna kitu kimoja mnakikosa ni support. Support ndio mnaikosa. Hivyo basi nataka kitu kimoja. Unataka kuniambia wewe huna ndoto za kufika mbali?
Nina ndoto hizo na ndio matarajio yangu.
Na mimi unatamani kukutana na wasanii wakubwa wakubwa wa kike na wa kiume ili kukamilisha ndoto yako. Sasa hiyo njia ipo kwangu.
Ipo kwako? Sijaelewa, ipo kwako kiaje?
Unajua mimi ni director ninayefahamiana na watu wakubwa sana. Lakini ukiacha kufahamiana, mimi ni miongoni mwa madirector wanaofanya kazi bora sana. Hivyo basi nikaribie ili uifikie nchi ya ahadi. Itakuwa virahisi wewe kufanya kazi kubwa za kimataifa. Kuna movie ambayo tunaelekea kuifanya sasa. Nataka nikupendelee wewe.
Kweli?
Ya, upate simu nyingi.
Mimi nitafurahi sana, nitashukuru sana ukinipa nafasi.
Ya, unajua support ni muhimu sana kwa wote. Na labda tu nikukumbushe kitu kimoja.
Kitu gani?
Nataka uwe karibu na mimi ili tuafikie malengo.
Mimi bado sijakuelewa vizuri. Niwe karibu na wewe kiaje?
Hivyo nadhani unaweza kufanikiwa kama hautokuwa karibu na watu wenye mafanikio.
Hapana.
Na unaamini katika safari huwezi fika peke yako mpaka uwe na wenzako.
Ni kweli.
Sasa mwenzako ni mimi.
Labda tuende kwenye point, unamaanisha nini? Maana unavyosema mwenzangu ni wewe, bado nakuwa sijakuelewa vizuri.
Unajua Maya, ukiacha kipaji ulichonacho, lakini pia wewe ni mwanamke mzuri, ni cast ambao kwenye movie za sasa tunakuhitaji. Sasa cast haiwezi kwenda kuchezewa na watu wengine katika movie ikiwa watu wanaokuelekeza kucheza zile movie hawajachezea cast. Are you together? Unaelewana? Yaani inamaanisha hivi, wewe ni cast nzuri sana, lakini hatuwezi kuruhusu uende ukachezewe kwenye movie, yaani katika scene ya kuchezewa kwenye movie, kabla ya watu wanaokupa sini za kuchezewa kwenye movie hamjafanya ushirikiano nao.
Lakini kama na ushirikiano, tunashirikiana na wenzangu tukiwa stage.
Namaanisha kitu kimoja, Omaya. Nachokitaka mimi Omaya, nataka uwe mtu wangu kipindi hiki ambacho utakuwa huku, ili na mimi nipambane kukutimizia ndoto zako.
Director, kwani hauwezi kunisaidia bila mimi kukupa rushwa ya ngono? Mimi nilikuwa naomba tu unisaidie kama inawezekana. Unisaidie tu niweze kutimiza ndoto zangu, lakini sio lazima mimi nifanye mapenzi na wewe, au sioni maana ya mimi kuwa mpenzi wako.
Najua huwezi kuiona maana kwa sababu hauna malengo, ila kila mwenye malengo lazima ayafie malengo yake kwa njia yote ile. Ngoja nikwambie kitu kimoja kabla hujazungumza. Hakuna tajiri yote duniani, hakuna mtu yote mwenye mafanikio duniani Anaweza kufanikiwa pasipo kafara. Lazima utoe kafara. Sio?
Lakini sio kafara ya mwili wangu.
Hivi nadhani kati ya mwili wako na kuwa mtoto ni kipi kikubwa?
Mimi kwa naomba tu nisaidie kama inawezekana. Nisaidie nitimize ndoto zangu. Angalau hata nisaidie kama dada yako. Kwanza mimi nakuheshimu sana. Kwa hiyo nilikuwa naomba unisaidie tu, maana sanaa ni kitu ambacho nakipenda sana. Lakini siko tayari.
Omaya, sikiliza. Acha uoga, ni mtoto wa kike. Hii safari ya sanaa huwezi ukafikia malengo hivi hivi. Toa hongo kidogo, trafiki kuachie.
Hapana. Mimi siko tayari kwa hilo. Mimi najua nyie kazi yenu nyie madirector ni kutusaidia sisi tuweze kufikia ndoto zetu. Mimi siko tayari.
Ngoja nikwambie kitu kimoja kwanza. Sasa mbona unakataa nisikuguse?
Au usiniguse.
Kwa sababu gani?
Unajua mwanzo umeanza vizuri sana. Kwa sababu umeanza unasema unataka unisaidie. Lakini hatimaye umeharibu. Mimi siko tayari kuwa na wewe. Alafu kwanza kama hiki ndo ningejua umenitia hapa, nisingekuja. Siko tayari mimi kutoa mwili wangu ili eti nitimize ndoto zangu. Yaani kwa hilo siko tayari. Tena kama ni ndoto ni bora zife tu, lakini sio mimi. Niwe mpenzi wako au nifanye mapenzi na wewe ili niweze kutimiza ndoto zangu. Kwa hilo siko tayari.
Hapo unakosea, hapo unakosea. Ujue hata Mungu humsaidia mtu kupitia mtu au kitu.
Lakini sio kwa upande wa mwili wangu kama mimi eti nikupe rushwa ya ngono wewe ndio uweze kunisaidia.
Lakini sio mwili wako. Hiyo ni zawadi yetu sisi, lakini mimi naichukua zawadi yangu, yani katika ubavu tuliowapa enzi zile, ndio nataka nichukue kama malipo yangu, lakini nataka nikusaidie pia katika ndoto zako.
Unajua director, nilikuwa nakuheshimu sana. Lakini kitu nilichokuja kugundua, wewe una akili. Tena nitawaambia wanakikundi wenzangu, chana na mimi, wewe una tamaa zako.
Kuna muda nawaza kukata tamaa, napitia changamoto kutimiza ndoto zangu.
Mimi sina akili. Pia ananichukulieje mimi?